Vipi? Nafikiri tuna mkakati wa kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Bado kuna kitu kimoja ambacho hatujakiweza kukifanya kwenye wakati tunafikia katika fainali za AFCON. Na kabla ya kuendelea, kwanza najiproud kuwa na kapteni hapa. Nafikiri tutakaa, amefanya kazi nzuri. Leo amedhihirisha kwamba ni kapteni wa mpira kweli. Maana jukumu lote alimpa yeye, sio? Kwa amefanya kazi ya kweli. Nafikiri tutakaa kuhakikisha kwamba tutaanza kufanya preview za mechi zote ambazo tumecheza msimu uliopita kwenye AFCON. Bahati nzuri ilikuwa hapo, sio? And then na hizi ambazo tumecheza tutajaribu kuzimonitor ili tuangalie tulikuwa tunakosea wapi, na kama ambavyo nimesema mapema tuna progress na naamini this time tukienda kwenye AFCON tutafanya kitu kikubwa. Nafikiri ni safari moja ngumu kabisa na watu labda walikuwa hawawezi kujua, lakini tulikuwa katika kundi gumu kabisa. Kundi letu lilikuwa gumu, kila timu ambayo ilikuwa unaiona ipo ilikuwa inajaribu kuhakikisha kwamba inapata nafasi, sio? Of course tulianza taratibu, lakini kila time ambayo tulikuwa tunaenda tulikuwa tunajaribu kuprogress performance yetu. Mimi naamini hata zile mechi ambazo tulipoteza performance yetu ilikuwa nzuri, na ndio kitu ambacho kilikuwa kinanitia moyo, sio? Kwa sababu kila tukiprogress performance nzuri. Kwa hivyo mimi nafikiri tuna wachezaji wazuri kwa sasa, wanajua wajibu wao, wanakuja kwenye more professional. Nafikiri tutafanya kazi nzuri zaidi kwa mbele kwa aina ya wachezaji ambao tunao, na najiproud kwa sababu most of them ni wachezaji ambao wanacheza ligi ya ndani, sio isipokuwa kapteni nafikiri Mbwana na Simon. Kwa hivyo ni kitu kikubwa nafikiri katika mashindano kwa Tanzania nafikiri tume progress kwa aina ya wachezaji ambao tunao.
Nini umekiona katika mchezo ambao umemalizika ambao umekuwezesha kufuzu kwenda kwenye AFCON 2025 kwa maana ya mpinzani wako ambaye umecheza naye?
Wapinzani wetu walikuwa wazuri kama ambavyo nimesema mapema, walikuwa wanacheza compact, walijaribu kuja na slow, kwa sababu walikuwa wanataka pointi moja, wakajaribu kupossess kadri ya wanavyoweza kutafuta nafasi za kuweza kuscore, lakini nafikiri tulikuwa wazuri na sisi katika kuhakikisha tunaziba ile mianya yote. Walikuwa wazuri kwenye wide, tumeifanyia kazi hilo, tukawa tumeweza kulimanage. Narudia tena kusema wachezaji wangu wamefanya kazi moja nzuri sana, wamefanya kazi kubwa kwa sababu walikuwa wanacheza kwa maelekezo ambayo tulikubaliana na ime work out. Tuna deserve kupata hii result.
Pressure ilikuwa namna gani ukitazama michezo mingine ambayo imepita na mchezo huu leo ilikuwa ni full house tofauti na michezo mingine?
Mimi nafikiri na nilisema mapema kwamba mimi sijawahi kuwa na pressure, lakini of course kuna pressure uwanjani ambayo ilikuwa ipo, especially baada ya kupata goli. Tukajaribu kumanage mechi ikashindikana kwa sababu wapinzani wetu walikuwa na nguvu, walikuwa wanahitaji wao lazima watie goli, lakini all in all, disciplinary ya wachezaji wetu nafikiri ilikuwa katika kiwango kikubwa kuhakikisha kwamba tuna manage na tunazuia ile goli. At the same time tunatafuta goli jingine.
Maswali kama yapo?
Kwanza mimi niondoe sana kwamba hatuwezi kushinda hapa, na nilisema mapema kwamba timu yetu inavyo progress tunaweza kushinda pahala popote pale, na nafikiri leo tumeonyesha hilo. Si hata mechi ambayo tumecheza na Congo na Ethiopia ni timu ambayo tulitengeneza nafasi nyingi lakini hatukuweza kutumia. Ilikuwa inanipa moyo kwa sababu kitu cha kwanza ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza nafasi za timu. Lakini cha pili ni utumiaji wa zile nafasi, ndio kitu ambacho tulijaribu kukifanyia kazi na of course bado tuna muda tena tutakifanyia kazi, lakini tulienda half time baada ya kukosa nafasi, nafikiri tulikuwa tumalize mechi mapema. Tukajaribu kueleweshana baadhi ya wachezaji ambao wametengeneza ile nafasi waweze kutulia na kuzitumia, na nafikiri mmoja wapo alikuwa Msuva na ameweza kuitumia ile nafasi baada ya kukosa nafasi nyingi. That is football, iko hivyo.
Swali lingine?